Kwenye headlines leo tupo na Harmonize, Diamond Platnumz, lakini pia mkurugenzi wa redio ya Clouds FM anafahamika kama Joseph Kusaga. Lakini kubwa zaidi ambayo imegonga vichwa vya habari ni story ya Diamond Platnumz. Kama umesahau, Diamond Platnumz bwana alikuwa ameahidi atawasaidia watu ambao hawajiwezi zaidi ya watu 500, na kiukweli watu wengi waliweza kumpongeza, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanazungumza katika negative way. So Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kuonyesha kile ambacho alikuwa amekitangaza na ameanza kukifanyia kazi. Kiukweli watu wameona sasa kile ambacho Diamond Platnumz alikisema huenda ni cha ukweli, kwa sababu tunafahamu Watanzania mara nyingi waga wanakuaga hawaamini mpaka waone matendo. Hata kwenye hili swala la gonjwa la corona, kuna watu ambao hawaamini kabisa kwamba corona inaua na vitu vingine kama hivyo, lakini kama ikikukuta ndio unaweza ukaamini na ukachukua zile ambazo zinaitwa precaution. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuwasaidia watu 57 kati ya wale 500 ambao alikuwa ameahidi kuwasaidia. Moja kati ya pongezi kubwa ambayo inabidi tumpe Diamond Platnumz. Lakini pia tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na kuna mambo mengi nyuma yake ambayo yamekuwa yakiendelea. Kama unakumbuka, aliweza kuzungumza na kusema kwamba amepoteza zaidi ya bilioni 3 katika kipindi hiki cha corona kutokana na mizunguko ya hapa na pale, loss ambazo amezipata kwenye kampuni yake ya Wasafi. Lakini Diamond Platnumz pia ameweza kutoa kauli kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya leo. Mamia ya watu ambao walikuwa labda wanamtazama nyuma, kuna watu wengi sana ambao bado wanahitaji msaada, lakini hawa ambao wameweza kuwafanikishia watu 57 kati ya 500, na zoezi hili ni endelevu. Kiukweli ni kitu ambacho inabidi tumpongeze. Diamond Platnumz ameweza kusema maneno ambayo kiukweli ni maneno mazuri sana na yanavutia na pia yanatoa inspiration kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao. Amesema kwamba masikini ya Mungu, nimepita nje hapa nikawa najiuliza, pengine hawa ni mama zangu na wengine hata ni bibi zangu, pengine labda wamefika hapa tokea asubuhi wakisubiri kupata hicho kidogo nilichokuwa nimeahidi kukitoa. Mfano mdogo ni huyu bibi ambaye nimekutana naye hapa. Kiukweli amenipa imani ya kuzidi kusaidia, maana wapo wengi huko nje ambao pengine wanahitaji zaidi. Mungu anisaidie nipate nguvu ya kuzidi kusaidia wenzangu licha ya kidogo nilicho nacho. Hii ni moja kati ya kauli ambayo Diamond Platnumz ameweza kuizungumza. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akiongelewa vibaya na watu kutokana na maisha tu ambayo amekuwa akiyaishi. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukakisema ni kwamba Diamond Platnumz ni mti ambao unapigwa sana mawe. Kiukweli ni kitu ambacho hatuwezi kuacha kukizungumzia, na yeye pia aliwahi kufunguka hilo swala. Kuna wengine wanamhusisha na masuala ya kishirikina, kuna wengine wanasema ni Freemason, kutokana tu na kile ambacho amebarikiwa na Mungu, kwa sababu tukifikiria na tukirudi nyuma, kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya ni kazi yake ya sanaa, na ndio ambayo imeweza kumfanya mpaka leo hii watu wengi wanamfahamu zaidi. Kiukweli ni swala ambalo inabidi tutoe shukurani kwa wale ambao wameweza kufanikisha kupata kile kidogo ambacho ameweza kuwasaidia. Lakini katika upande wa pili, leo pia Diamond Platnumz aliweza kupata fursa ya kufanyiwa interview ambayo ilikuwa ni ya sauti, interview ambayo imeweza kuzungumziwa na watu wengi sana, kila mmoja ameweza kuiposti na watu wakasema kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Clouds FM wameweza kusameheana. Kumekuwa kuna comments nyingi, na huenda hata wewe ambaye umekuwa ukifuatilia unatamani sana kumuona Diamond Platnumz pamoja na Clouds FM wakiwa pamoja. Lakini kupitia page tofauti tofauti za Wasafi Media kumekuwa kuna caption tofauti tofauti ambazo zinapostiwa ikionyesha wazi kwamba huenda hakuna makubaliano yoyote, labda ilitokea tu accidentally, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kujaribu kuambiwa achague nyimbo ambayo atapenda ipigwe kwenye redio hiyo, lakini akawa anakwepa, anafanyaje? Unajua kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa hataki yatokee kwenye interview hiyo ambayo alikuwa anafanyiwa leo. Sasa baada ya kukazwa sana na Kusaga, akaweza kukubali nyimbo yake ya Yope iweze kupigwa, na hii ndio ilikuwa interview na mazungumzo ambayo walikuwa wanazungumza.
Ni nyimbo gani unataka tukupigie wewe unayoipenda kwenye Power Breakfast?
Nipige nyimbo maisha haya yatapita tu, asikie.
Sasa itasaidia.
Joel Lwaga.
Ya nani? Ya kwako au wanakupigia leo, wanakupigia nyimbo yote unayo. Wewe unataka nyimbo gani ya kwako wewe unayo?
Basi basi basi.
Mimi ile nyimbo yatapita tu maisha haya itasaidia na kuwapa moyo watu wengi. Diamond
Inaitwa Sitabaki Nilivyo ya Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
ile itatusaidia sana na
Hiyo lwako hiyo moja, na ya kwako wewe unapenda nyimbo gani upigiwe ya kwako ambayo wewe ndio the favorite song katika albamu yako?
Moja ya Diamond.
Ya kwako wewe ambayo ni favorite ni ipi ambayo leo unasema Caesar na Barbara wakupigie?
watakaoipenda.
Kwani Diamond una inspiration song kwenye nyimbo zako zote, una inspiration song mahususi kwa ajili ya wapambanaji?
Unajua sasa hivi nimetoa nyimbo nyingi na nzuri, vina watu wengi wanazipenda nyingi. Sasa nyinyi hapo ni rahisi kujua ipi itafaa kwa kipindi hiki.
Oh, okay.
Hapana, kwa kipindi hiki nachokisema mimi nazungumzia vizuri tu kwamba wewe unafikiria nyimbo gani ambayo wanaweza kuipiga ya kwako ambayo ikamwamsha mtu kitandani akasema maisha lazima yaende.
Yeah.
Umesema nyimbo ya Joel nini maisha ya sanini, mimi mwenyewe naipenda sana ile nyimbo, lakini wewe ya kwako ambayo unafikiria, au wewe nyimbo zako zote za mapenzi.
Na nyimbo tofauti tofauti. Sasa inategemea na wao ndio wataalamu.
Sasa nyimbo gani wewe leo, nyimbo gani leo Power Breakfast wakupigie leo? Mimi nakuinterview wewe, sio wewe Barbara nakuinterview. Mimi nakuinterview wewe, nyimbo gani wakupigie leo?
Diamond, mbona unapiga piga chenga wewe?
Nafikiri wakipiga nyimbo ya raha ya Zuchu itanifurahisha sana.
Kwani sio Zuchu?
Mimi nasema ya kwako wewe, yani katika nyimbo zako wewe umekaa kwenye muziki zaidi ya miaka 10 sasa. Nyimbo ambayo unafikiria wewe wa Tanzania kutokana na matatizo yaliyokuwepo, watu wako nyumbani wanafanya kazi nyumbani, wako wapi, wataenjoy hiyo nyimbo, whether ni nyimbo ya kummotivate mtu au nini. Zuchu ni msanii wako mpya na nafikiria anafanya vizuri na mimi namsikiliza na nashukuru albamu yake nayo, lakini mimi nazungumzia nyimbo ya Diamond
Mimi nafikiri wakipiga yote itaweza kuamsha watu hata kama wapo vitandani watahisi kama bado wako alive.
Yope remix.
ya kwako.
Yote ambayo ya yote ya Inoto ameshirikisha.
Sawa, sawa.
Naombeni Power Breakfast mpige nyimbo ya Yope.
Sawa.
Ile ni amri, mpige nyimbo ya Yope. Alafu mpige nyimbo ya Joel Lwaga.
Bosi unatutisha. Sawa.
Naomba nimuunganishe mtu mwingine tena, nimemalizana na Diamond. Naweza nikamuunganisha mtu mwingine tena?
Mlete.
Haya, mmoja wa mwisho, sawa.
Sasa kwenye peji hizo ambazo zilikuwa zina posti baadhi ya hizo caption, ikiwepo peji ya Wasafi, ikiwepo peji ya Diamond Twitter ambayo tunafahamu ni moja kati ya fanbase kubwa sana wa Diamondplatnumz, waliweza kuwa wanaandika caption ambayo ilikuwa na hashtag ya kwamba hili nalo litapita, lakini ilikuwa inatokana na kile ambacho kimeweza kupostiwa na kuongelewa kwenye redio ya Clouds FM, ikimaanisha kwamba hakuna chochote ambacho kitakuwa kiko sawa, kama vile ambavyo watu wengi wanaamini kwamba huenda Diamondplatnumz pamoja na Clouds FM watakuwa sawa. Hii caption imezua pia mgogoro mkubwa sana, watu wanajiuliza kwa nini caption hii imeweza kutokea. Lakini katika upande wa pili tunaweza tukasema kwamba msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana Harmonize amekuwa kimya na tunatamani sana kuona chochote kile ambacho kinaendelea, lakini pia kuna baadhi ya caption ambazo zimekuwa zikisambaa sana na zikionyesha huenda kuna ujio mpya wa video ya Harmonize pamoja na Jide, mmoja kati ya ma legend ambao wanafanya vizuri sana. So unaweza uka stay tuned kabisa ukasubiri kwa hamu ili kupata kitu kizuri kutoka kwa Konde Boy. So hizi zilikuwa ni story kubwa ambazo zimetrendi na zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuendelea kupata update zote. My name is JS and always Bongo Touch is my favorite.
Pia madaktari. Tunajua tuna vitu vingine huku tunaanza kwa tunafanya, lakini upande na upande serious sana. So inawezekana mtu akawa hata na kidogo au kwa namna moja nyingine. Tunahitaji sana madaktari tuwape moyo. Tunahitaji sana madaktari tuoneshe kwamba wao tunawahitaji sana hichi kipindi wakati tunaendelea kumwomba Mungu. Lakini tunahitaji kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali katika kuona tunawapaje backup na nguvu ili wazidi kufanya kazi nzuri katika kunusuru maisha ya ndugu zetu. That's all I can say. So mchango wangu utakuwepo nafikiri.
Ni kweli kabisa.
Mimi kujua tu labda kipi natakiwa kuchangia, basi mimi siku zote ni mtu ambaye mwepesi wa kuchanga sana.
Asante sana.
Asante sana Diamond.
Nashukuru sana.
Labda mimi niseme Diamond, unabidi uongeze tena, usizungumzie madaktari tu. Katika 360 ya kila kitu kuna madaktari, manesi, wahudumu, receptionist, wote wanahusiana na ya afya.
Nikisema madaktari simaanishi tu madaktari madokta, lakini najua sisi Kiswahili kama mtu anaona kama daktari.
Basi tumekuelewa.
Tunazungumzia manesi, wauguzi, upande wote, yani kitengo kizima kinachohusu hospitali, yani
What? Ukiona nguo nyeupe tu.
Wauguzi wa afya.
watu ambao wanahudumia watu kuanzia wauguzi, ma reception, kila mtu alikuwa katika hospitali, mtu muhimu sana kipindi hicho, kwa sababu wanaenda kulinda na kuangalia afya za familia zetu, na wale ndio wazazi wetu, na ikija upande kama wa muziki, sisi wale ndio wateja wetu, yaani ni mashabiki zetu. Kwa maana ni lazima tuangalie sehemu gani muhimu zaidi pia, na kila sehemu ambazo tunatakiwa kuzikinga na kuzisaidia ili ziweze kunusuru maisha ya familia zetu, maisha ya mashabiki zetu, maisha ya watu ambao kila siku wanakesha sometimes kwenye mitandao kutupambania sisi.
Diamond, labda kabla hujaondoka,